Mchezo wa kati ya Mashujaa FC pamoja na Yanga umemalizika hapa kwa goli 5-0 katika uwanja wa Lake Tanganyika hapa mkoani Kigoma. Nimekutana na mashabiki kindaki ndaki ambao wamefunga safari yao kutoka mikoa mbalimbali kwa ajili tu ya kuja kushabikia. Tena sio kushabikia timu yao, lakini kuja kushabikia kitofauti zaidi kijadi. Tuko na jamaa hapa atajitambulisha majina yake.
Kwa majina naitwa Datus Peter. Ndio.
Okay, umetokea mkoa gani?
Natokea mkoa wa Mwanza.
Kwa nini umekuja na staili hii? Pengine ni jadi ama uganga?
Nimekuja na staili hii hapa nikijua watu bwana, huu udongo ni udongo wa asili. Udongo huu unapatikana hapa Kigoma. Ndio maana nikasema nije na idea hii kwanza niwaonyeshe kwamba kuna kitu kinaweza kutokea.
Pengine wewe inawezekana chungu hiki na namna ambavyo umepaka dawa zako ndio umesababisha kupata goli 5.
Mimi kusema ukweli, mtu wa Mungu, nilifanya matokeo ni kwa matokeo mangapi? Matatu. Ila vijana wangu na wao wameongezea ziada yao ikawa goli 5. Kwa hiyo hii ilikuwa nimepanga magoli matatu kabisa. Sio ushirikina.
Ni nini hasa?
Sisi mimi tunafanya tu dawa, tunatoa dawa za kiasili kidogo tu. Kiweka hapa hii chungu unaiona inawaka. Unaona hii inawaka? Hii ukiangalia wewe unaionaje sasa? Iangalie. Hii unaionaje? Hii ni kitu imetengenezwa. Kwa hiyo inawaka yenyewe tu mpaka itakapozima tu itakuonyesha ishara kwamba leo kuna nini.
Kwa hiyo ni namna gani ambavyo imesaidia hii timu
Hii timu imesaidia toka mwanzo. Kweli na nashukuru sana nilikuwa kanda hapa Kigoma. Watu wamenipokea, polisi tu kuingia ilikuwa ni mimi nimeingia bure tu kwanza. Sababu wakaona tu labda tu ni mwenzetu, kumbe mimi nilikuwa tofauti.
na kila timu ambapo inaenda mikoani kucheza na huwa unaelekea huko ama ni Kigoma?
Kote naenda.
Ni mkoa gani ambao ulikuwa ni mgumu zaidi ambao uliona manyanga yako yalishindwa kufanya kazi?
Ni timu nilicheza mechi moja Kagera, lakini msimu ulioisha ilikuwa ngumu sana. Tulipata ushindi kwa tabu sana.
Sawa sawa.
Kagera na Kagera.
Sawa. Una la kumalizia kuhusiana na ushindi wenu wa goli 5?
Ushindi wa leo ni sisi, ni shangwe leo hatutoki, tunakesha hapa, tunaenda kesho asubuhi tunaelekea Mwanza. Yaani ni shangwe, ni bata bata batani.
Na nauli mnajilipia?
Ya tunalipa si wenyewe, sasa tunalipa nani? Si unapenda chama chako, si wanachama. Sisi wanachama baba. Sawa? Kwa hiyo Yanga, Yanga oye! Yanga oye!
Hey!
Yanga safi!
Safi!
Heshimu kitambi.
Mimba ya msimu.
Mimba ya msimu.
Hey, yes.
Kitambi lazima ukilinde sana.
Yes, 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 yes.
Niko na jamaa hapa, mambo vipi?
Bwana, asante sana, mambo ni poa. Kwa majina wananiita Hemedi Kiongozi, rais wa wachawi.
Wachawi tena.
Kama kawaida.
Nini ambacho mmekifanya mpaka kupata ushindi pengine kwa nguvu zenu ambazo wenyewe mmetoka mikoani kuja hapa Kigoma?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Mwalimu alikuwa yuko vizuri kwa ajili ya wachezaji wake, kajipanga vizuri, katumia fursa kuwapanga wachezaji wake, ndio maana tumepata pointi 3 na magoli 5.
Una la kuambia Mashujaa baada ya ushindi huu?
Mashujaa wajipange sana kwa sababu Mashujaa ni timu ambayo ni timu ni kubwa ambayo inakuja vizuri. Wajipange kwa timu kama ya Yanga, ni timu kubwa sana. Vitambo vile walivyokuwa wanavifanya waachane navyo kabisa kabisa. Sisi ni hatari sana, tumesafiri mbali. Walianza mdomo, aka kamdomo sio kazuri, na sisi tumefanya kusudi. Wale sisi kama wataalamu sisi hatukuingia kinyume nyuma. Mimi na ndugu yangu mwenzangu, mimi na ndugu yangu mwenzangu nilimwambia wale sio wameingia kinyume nyume, wale achana nao.
Kidogo. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nitakupiga wewe.
Sisi kazi zao tumezianza kuzicheza. Tumeanza kuzicheza toka wiki iliyoisha.
Sawa sawa.
Sawa ndugu.
Sawa sawa. Bana, hawa ni mashabiki wa Yanga ambao wamewasili hapa mkoani Kigoma kwa ajili tu ya kushabikia. Wamekuja kushabikia timu yao, lakini hizi zote ni shangwe baada ya kupata goli 5 dhidi ya Mashujaa FC. Kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV na millardayo.com. Kutokea hapa mkoani Kigoma.
Yanga.